Tunaendelea kwa siku ambayo tumeishia jana, tunaendelea leo tena bila kupoteza wakati. Mimi naitwa Madam T na unasikiliza 98.7 Banana FM. Na kwa siku ya jana tuliishia pale ambapo Bahati anatuambia kwamba ameshaenda chuo, katoka Tabora, sasa yuko Dar es Salaam kwa ajili ya chuo, na anasema yuko na yule rafiki yake. Bahati anasema kufika darasani, kufika Dar es Salaam, kuibiwa kufanyaje, ndo akili inapochangamka na akili inaponasa. Kwa hiyo Bahati anasema na mimi pia nilikutana na hilo zali, ile changamoto ya kuibiwa, kutapeliwa, sijui vitu vya kitu cha gharama nafuu tu kuuziwa bei ghali, na mimi nilikutana na hivyo. Ile siku ambayo tumepokelewa tumelazwa vyumba vya kawaida, vile tu tuliulizia kwa mtu akatupiga bei, yani sema maisha Dar es Salaam pamechangamka na nini, na sisi tumetokea shamba na tukweli tunaonekana vijana wa shamba kweli. Bahati anasema ni jambo ambalo lilitokea. Na Bahati anasema mimi kipindi kile sasa tulikuwa tuna simu kabla tuondoka Tabora, sema tulikuwa tuna visimu ambavyo tulinunua baada ya kupatapata pesa kule, kusafiri, hatuwezi kusafiri bila mawasiliano yoyote na nini. Kwa Bahati anasema sisi tuliondoka na visimu vya visoswadu, vile tulinunua visimu vya visoswadu. Na Bahati anasema mimi bado nilikuwa nina ufuatilia mambo ya ufadhili na nini, na anasema japo kwa chuo nilikuwa napata percentage ndogo sana, ni sikuwa na ule mtu wa kunifadhili kuwa na mimi wakati wote kunifadhili kiasi kikubwa, hapana. Kwa hiyo ufadhili nilikuwa napata na mkopo pia nilifanikiwa kupata, kwa hiyo maisha hayakuwa magumu kiasi hicho, lakini pia hayakuwa marahisi. Basi Bahati anasema mimi mara nyingi ninawasiliana na babangu tofauti na mamangu, yani mamangu nawasiliana naye mara chache, kwa hiyo mara nyingi nampigia babangu. Na Bahati anasema safari na kwanza safari nimefika na nikimwasiliana na baba, najua direct baba lazima atafanyaje, atamwambia mama, lakini kumbe haikuwa hivyo. Bahati anasema kumbe babangu alimdanganya mamangu kwamba mimi nitakuja, nitaenda Njombe, yani afu ndo nirudi kwa ajili ya masomo. Lakini haikuwa hivyo. Mimi nilikuwa nimeshapanga kabisa kwamba nyumbani sirudi haswa. Na Bahati anasema sio kwamba hata nilipanga hata nikipata likizo ya chuo mwaka wa kwanza siendi mpaka nimalize miaka yote mitatu, na hapo baada ya kumaliza miaka mitatu bado nilipanga kuendelea kukaza. Maana Bahati anasema mimi nilikuwa nimefaulu vizuri, mimi na rafiki yangu wote tulikuwa tumefaulu vizuri, kwa hiyo tulikuwa tunaenda level degree, tunaenda kuanzia degree. Bahati anasema mimi nikawa sina mpango kabisa wa kurejea nyumbani. Yani nikawa nimesema sijui nini ambacho kitanifanya mimi nirudi nyumbani, lakini sikuwa na mpango huo kabisa. Basi Bahati anasema siku moja ilinipigia namba nyingine, na Bahati anasema ukitaka kujua mimi siwasiliani kabisa na mamangu, hata namba mamangu sikuwa nayo. Sio kwamba hakuwa na simu, alikuwa nayo, lakini pia babangu alikuwa ananiambia nisimshirikishe vitu vingi mamangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa najua kabisa, kama mambo ya kwenda shule, ya kwenda chuo, sijui najua baba atafanyaje, atamwambia mama, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo kumbe mama alikuwa anajua bado mimi nitakuja afu ndo niende chuo. Siku moja mamangu alinipigia simu, anasema mamangu alinipigia simu akiwa anaongea kwa ukali sana. Kwanza sikujua ni namba ya nani afu mtu anaongea kwa ukali, lakini baada ya kusikiliza sauti nikafahamu kwamba ni mama. Akiwa analaumu sana, ananiambia wewe unajiona umekua, unajiona unajua kila kitu bila mimi, bila wazazi wako, umefanya maamuzi yako mwenyewe, tumekwambia uje nyumbani, hutaki kuja nyumbani, sasa cha moto utakiona. Sema alinipa maneno makali mengi kweli mamangu. Aliongea sana. Lakini Bahati anasema mimi kwa kweli wala hata sikujali. Yani nilijua tu ile ni biti la mama, na Bahati anasema nijua kwanza niko huku mbali, nini anaweza kanifanyia, hawezi nifanyia chochote. Hakuna chochote anaweza kunifanya. Mikoba sirithi, sitaki chochote na siendi nyumbani pia vile vile. Basi Bahati anasema mamangu alilalamika sana kwamba nilimwambia kwamba nitaenda lakini sijaenda, nimeenda chuo, sijamfahamisha, nimefanyaje. Akiwa ananiambia mimi ndo Mungu wako wa dunia hii, hutaki kuniambia ushirikishe vitu vyako tuone kama utafanikiwa sio nini. Lakini Bahati anasema mimi kwa akili yangu, yani kwa hisia zangu zinavyonituma zinaniambia 100% kwamba nitafanikiwa tu.
Na nikimwambia mamangu basi ndipo ambapo nitakwama. Sitofanikiwa, nikimsikiliza sana mamangu ndo sitofanikiwa. Kwa hiyo akili yangu inaniambia fanya kama yani wewe usimdharau mamako ndio, lakini usimsikilize sana, na sio kila kitu lazima umwambie. Ni kwa sababu Bahati anasema nafanya hivi ni kwa sababu tu mambo ya mamangu ambayo anafanya na vitu ambavyo anataka mimi nivifanye. Basi Bahati anasema siku ile mamangu baada ya kufoka vile, mimi nikaachana naye. Usiku anasema siku hiyo nakumbuka nililala, mimi niko na rafiki yangu mshikaji wangu, anasema nililala usiku huo, niliota ndoto ya ajabu sana. Yaani niliota ndoto ambayo sikuitarajia, sijawahi kuota ndoto ya design na design hiyo kama hiyo. Yaani mimi Bahati anasema kwanza mimi sio muotaji wa ndoto eti nije kuikumbuka asubuhi, hapana. Lakini ndoto hiyo niliiota, nikaikumbuka na nikaiota tena siku inayofuata, nikaiota tena siku inayofuata na tena. Anasema niliota ile ndoto kama wiki nzima mfululizo. Basi Bahati anasema ndoto ambayo nilikuwa ninaota, yani nilikuwa naota vitu ambavyo, yani ndoto ambayo sikuwahi kuitegemea, maana nilikuwa naota kwanza nipo kule kijijini kwetu, alafu Bahati anasema kuna baba mmoja ambaye hata ile siku ambayo kakaangu alianguka na kufa ghafla, alikuja pale na anaonekana kama ni mshirika wa mama yangu. Nasema ndio baba niliota kwamba ananiambia, anaongea na mimi kwa hasira, ananiambia kwamba wewe kwa nini unapenda kumsumbua sana mama yako? Kwa nini unapenda sana kujitia kwamba unajua sana kila kitu, unajitia kama una kiburi sana, wakati unajua kabisa wewe ndio mrithi wa hii mikoba ya mama yako? Nikisema kila siku nakwambia wewe ndio mrithi wa hii mikoba ya mama yako, kwa nini unapenda kufanya vitu vya ajabu? Mtu pekee kwenye hii dunia ambaye unatakiwa umshirikishe vitu vyako, umwambie mambo yako yote ni mama yako. Kwa nini unamweka mama yako kando? Wewe ndio mrithi, wewe ndio tunakutegemea. Unajua mama yako amefanya nini ili wewe uendelee kuwa hai? Unajua mama yako amelipia gharama gani, kiasi gani ili tu wewe uendelee kuwa hai? Mama yako alikuona wewe una akili, mama yako alikuona wewe una nyota, mama yako alikuchagua wewe kwa sababu aliona wewe ndio mtu ambaye unaweza kusimamia mikoba yake. Afu unamletea vitu vya ajabu. Bahati anasema yani nilikuwa najiota inajirudia, na anasema mimi hata mimi nilikuwa uzuri hata kwenye ndoto mimi sikuwa nawaacha salama. Nikawa namuuliza kwamba, nikawa naambia leo naomba niongee na mimi, maana kila siku mnaniambia mikoba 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 mikoba. Niwaulize, hiyo mikoba ambayo mnanipigia nayo kelele ni mikoba ya aina gani? Yaani mikoba begi, mikoba ya aina gani? Bahati anasema ni ndoto ambayo nilikuwa naona inajirudia. Anasema na yule baba akanijibu akaniambia kwamba unatakiwa urithi mikoba ya mama yako, sio begi, mikoba ya uchawi. Mama yako yeye ni mkuu wetu na muda wake wa kustaafu umekaribia. Anatakiwa awe na kijana ambaye atamsaidia. Amekuchagua wewe na wewe ulitakiwa ufe kabla ya wenzako wote. Yaani wewe ndio ungetakiwa ufe. Ila mama yako alikuona wewe una akili, akakuona wewe una nyota kali sana, akakuchagua wewe uwe mrithi wa kiti chake. Sema mimi nikashangaa, na kawa namuuliza yule baba sasa, mimi kwa nini anichague mimi? Yaani kwa nini wenzangu wafe kwa sababu yangu? Akaniambia Bahati, usijidai uelewi. Mama yako alitakiwa kukutoa wewe tu, lakini amelipia damu za ndugu zako wote kwa sababu yako wewe. Wewe ndo mamako anataka urithi mikoba yake. Bahati anasema nikitaka kubishana naye nikiwa nasema sasa mimi siwezi kurithi mikoba design hiyo, mimi siwezi kuwa mchawi, siwezi kufanyaje, mimi ni wa kiume na kuwaje mchawi na nini na nini. Basi Bahati anasema baada ya hapo naota kama yule baba amenipa kama amenipiga kama dawa sijui na nini, ni kama amenipulizia dawa, napata usingizi mzito. Napata usingizi mzito, nalala fofofo. Na Bahati anasema kumbuka hapa nipo kwenye ndoto. Lakini baada nikitaka kubishana nao napata usingizi mzito, kwa hiyo napitiwa tena na usingizi. Kwa Bahati anasema yale mambo yakawa yananichanganya, yananiumiza akili, yani hata sielewi, sijui nini hichi ambacho kinatokea. Kwa hiyo Bahati anasema niliota ile ndoto ya mara ya kwanza, nilivyoshtuka nikaona mambo ya ndoto tu, ila labda ni kwa vile nimeongea na mama mchana. Bahati anasema nikaota tena ndoto mara ya pili, nikaota siku ya tatu, Nikaota siku ya nne, niliota ile ndoto wiki nzima mfululizo. Bahati anasema nikasema sasa ngoja nimpigie baba. Nikampigia babangu, nikamueleza, nikamwambia kila kitu na nikamwambia ndoto ambayo ninaota. Babangu akaniambia wala usihofu, wala usiogope, upo huko mbali, mamako hawezi kufanya chochote lolote, hakuna lolote mamako anaweza kufanya. Kwa hiyo wewe cha kufanya, wewe soma kwa bidii, muombe Mungu akuongoze, usikubali kabisa kushiriki kwenye haya mambo mamako anaanza kukuingiza. Najua kabisa mwanangu hutaki, na sitaki kabisa ushiriki kwenye haya mambo. Sitaki kabisa ushiriki kwenye haya mambo ya kishirikina ambayo mamako anataka kukuweka, ambayo mamako anataka kukushirikisha. Fanya mambo yako, soma kwa bidii, na wewe uje kumtoa mamako kwenye hili wimbi ambalo ameingia, anashindwa kutoka kwenye uchawi ambao ameingia na hajashirikishwa na mtu. So mikoba hata ambaye amerithi, useme amerithi kwa mama yake, amerithi kwa wapi, aliingia peke yake. Kwa hiyo haya ameyatafuta peke yake, atayamaliza peke yake. Bahati anasema ni maneno ambayo babangu alikuwa ananiambia. Basi Bahati anasema simu za mama yangu za lawama zilikuwa haziishi. Simu za lawama ni kama vile uko kwao walikuwa ndo anazidi sijui kumfanya chichamaa, azidi kunipigia simu, maana anasema alikuwa anapiga simu anagomba kweli. Lazima uje nyumbani. Na mimi tu kiustaarabu nikamwahidi mama, nikamwambia mama, tunapata likizo, lakini likizo ni mpaka mwakani. Kwa hiyo na likizo ndogo, likizo ambayo niko nayo hapa ambayo itakuwa siku za karibuni itakuwa ni ndogo sana, ni fupi sana. Sijaweza kuja nyumbani, na nauli pia itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo na siwezi kuchezea nauli ya kuja kukaa nyumbani siku chache, wiki, wiki mbili. Kwa hiyo nivumilie tu, mwezi wa 7 wa 8 huko tutapokufunga chuo, mimi nitakuja nyumbani. Mama akaniambia haiwezekani mpaka mwakani, sio mwezi wa ngapi huko, haiwezekani Bahati, huwezi ukakaa muda wote. Unataka mimi nife? Unataka mimi nipoteze kila kitu changu? Unataka mimi niishije? Unataka maisha yangu yaishie wapi? Nikamwambia mama, kwani mimi nisipokuja wewe upumui? Wewe unakosa pumzi. Yaani kwa nini unanilazimisha sana mimi nije nyumbani? Akaniambia Bahati, hakuna kitu ambacho ni kigeni masikioni mwako. Hakuna kitu ambacho hukijui. Na hivyo vingine ambavyo hujavijua vizuri utakuja kuvijua ukisha kuja huku. Ninachokutaka wewe ni utoke huko uje, hata kama itakuwa ni siku 2 3, nataka uje, utarejea. Kwani chuo sikipo? Utarejea. Nikamwambia mama, huku chuoni siwezi kutoka kama natoka tu nyumbani kwetu naondoka hivyo from nowhere. Kuna utaratibu, hamna tofauti na shule, sijui nani. Bahati anasema nikaa namkazia sasa mamangu. Akaniambia mamangu anakuwa mkali, ananiambia na sasa subiri utaona, utakuja, either uje wewe au uletwe. Uje wewe peke yako au utaletwa, utaniambia. Wewe unajidai una jeuri, unajidai hutaki kusikiliza wakubwa wako. Mimi ni mama yako, kama nimekuzaa mimi, utakuja mwenyewe au utaletwa. Sasa utajua nani wa kumsikiliza. Kama babako anakujaza ujinga, endelea kumsikiliza babako, alafu utaona kitakachokutokea. Bahati anasema kumbuka, anayeniambia maneno yote hayo ni mamangu mzazi. Yaani mamangu mimi mzazi. Na sijui ni kwa nini, yani sijui nini ambacho kilimuingiza huko kwenye mambo ya ushirikina, kwa hiyo mambo ya kichawi. Mamangu anakuwa mkali kwa sababu huenda labda nilivyoota kwamba yule baba anasema mamangu amekaribia kustaafu na hamna mtu wa kumwachia mikoba, labda ni kweli. Kwani Bahati anasema nilikuwa najiuliza maswali mengi, lakini sikuwa na mtu wa kunijibu wala sikuwa naweza kujijibu. Na Bahati anasema yule rafiki yangu pia akawa ananishangaa sana. Nikiongea na mamangu napata hasira, yani niko obvious, yani nikiongea na simu za nyumbani napata stress. Na Bahati anasema sikuwahi kumwambia mtu yoyote yule kabisa, naona aibu, naona fedhea, yani nitamwambiaje mtu kwamba eti mimi mamangu ni mchawi? How comes? Yani namwambia nini? Naanzaje kumwambia? Afu nimwambie eti mamangu anataka mimi kunirithisha mikoba ya uchawi? Nazungumza vipi mtu anielewe? Kwa Bahati anasema yani nilikuwa naona aibu sana kwenye hilo. Nilikuwa naona mamangu kama vile ananikosea, anafanyaje. Kwa Bahati anasema nilibaki tu nikiwa overstressed mwenyewe, napata stress najijibu mwenyewe hivyo. Na Bahati anasema siku zikazidi kwenda. Siku zimezidi kwenda, na Bahati anasema siku moja baada kama ya mwezi mmoja na nusu, Bahati anasema Akimpigia simu anasema mimi babangu mara nyingi baada ya wiki 2, siku 2, 3, wiki lazima tuwasiliane. Anasema nikawa namtafuta babangu sana. Yaani nilikuwa najisikia roho inaniuma, yaani nasikia roho haina amani. Sisikia amani ya moyo. Nimemtafuta sana babangu bila mafanikio. Bahati anasema nilimtafuta mno, afu nikapata na uoga kwamba huenda babangu amekufa. Ndio mawazo ambayo yalikuwa kichwani mwangu. Yaani nikawa nawaza labda mama amemuua baba ili mimi nirudi nyumbani. Bahati anasema sikujua kwa nini mawazo hayo yalikuwa kichwani mwangu, lakini muda wote yaani nikawa vile ambavyo namtafuta kwenye simu simpati, ndo nahisi kuchanganyikiwa. Nikimtafuta mamangu na apokee simu, na hata nikimtafuta nitamuulizaje, nitafanyaje? Na Bahati anasema nilikuwa na yani mawazo yangu yote yalihisi kama babangu tayari ameshakufa kabisa. Na Bahati anasema nikaanza kumwambia rafiki yangu, nikamwambia mzee wangu huenda amekufa. Akaniambia kwa nini apokei simu? Ndo rafiki yangu akaniuliza kwani baba yako asipopokea simu ndo amekufa? Bahati anasema moyo wangu ulikuwa unahangaika, nilikuwa nahangaika, nafsi inaweweseka, nateseka roho. Bahati anasema nilipata mshtuko, namtafuta babangu simpati, namtafuta mama apokei, nikasema mzee wangu amepita. Babangu sio kawaida yake kuacha kupokea simu kabisa. Lakini Bahati anasema siku ya kwanza, siku ya pili akawa hapatikani kabisa kabisa. Nikajua kabisa babangu amefariki dunia. Imekuwaje? Itakuwaje? Bahati atafiwa tena na baba yake? Ni kweli baba yake huenda amefariki dunia kama mawazo yake anavyoanza, au ni mama yake ameamua kumchezea akili, au ni hofu tu ambayo Bahati ameipata? Tutafahamu kwa wiki ijayo. Mimi naitwa Witnes Kiwia Madam T. Endelea kusikiliza 98.7 Banana FM.